Huyu marehemu ni mtoto wa mjomba wangu Yusto Ndugai ambaye ndio kamzaa Job Ndugai, na mama yangu mimi wamezaliwa na kike wote. Kwa hiyo ni kaka yangu binamu. Kwa kweli nimepata pengo kubwa, tumepata pengo kubwa la kifamilia kwa sababu alikuwa ndio mtu wetu wa karibu tunayemtegemea. Taifa limtegemea, lakini hata familia na sisi tulimtegemea. Tumo humu ndani tunaendelea na mipango ya mazishi. Mazishi tuenda kuzika kwetu Kongwa. Kwa hiyo tuko hapa kwake Dodoma alikokuwa naishi, lakini baada ya hapa mazishi tumepanga Jumatatu. Jumapili kutakuwa na maombi kwenye uwanja wa mpira pale Kongwa. Kwa hiyo watu wengi watakusanyikana pale, kutakuwa ibada, na Jumatatu itakuwa ndio ibada yake ya mwisho ya kwenda kumpumzisha kwenye makazi yake ya milele. Kwanza tumeacha alama ya alijenga shule za kata, vituo vya afya. Hakuna kijiji kwa sasa hakuna kijiji ambacho hakina zahanati. Vijiji vyake vyote vina zahanati. Kisha umeme nao aliusambaza. Mapungufu mengine yalikuwepo, na kama mwanadamu huwezi kukamilika 100%. Hatuwezi kusema amefanya yote 100%, lakini kuna mengine yaliyojitokeza ni upungufu wa binadamu ambayo kila mmoja ana mapungufu hayo. Huwezi kuwa 100%, wewe sio malaika, ni mwanadamu.
Mheshimiwa Job Ndugai alikuwa ni kakaangu ambaye amezaliwa na baba mkubwa, tumezaliwa na kiume wote. Kwa kweli nilivyopatwa na taarifa ya msiba huu, nilipatwa na masikitiko makubwa sana. Maana juzi nilienda kwake nikipeleka matokeo ya uchaguzi kutoka kwenye kata ya Sagara. Nikaongea naye mambo mengi pale nyumbani kwake. Akasema, mdogo wangu tuko pamoja. Shika hii hela ya mafuta utaweka kwenye pikipiki mafuta kurudi nyumbani. Kwa kweli nilivyopatwa na taarifa hii nimejisikia masikitiko makubwa sana. Hatuna namna. Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo mambo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Tunasema ndugu yetu apumzike kwa amani.